Harmonize bwana ameweka wazi, Harmonize ameweka wazi kwamba tangu mwaka umeanza mpaka sasa tunapozungumza na wewe hapa, anasema kwamba hakuna albamu ambayo inaweza ikaifikia hata nusu ya albamu yake ya Visit Bongo. Nikaona nikucheki hapa Rahim Kibega, nini maoni yako mwanangu? Kwanza ni aje?
Fresh niambie.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Fresh.
Amani.
Amani kabisa.
Niambie.
Sasa bwana, jambo kubwa ni kauli ambayo ameizungumza Harmonize bwana. Harmonize anasema kwamba hakuna albamu ambayo inaifikia hata nusu ya albamu yake ambayo ameiachia juzi kati inayoitwa Visit Bongo, kwamba ni albamu yake ambayo imevunja rekodi.
Ameongea mwenyewe, sasa napingaje? Yaani wewe mtu anakuambia kabisa huyu ni mke wangu, huyu ni mume wangu, afu ndio kupinga na ameongea mwenyewe.
Uongo huyo.
Sasa ameongea mwenyewe, ningeongea mimi angeongea mtu mwingine hizo hizo tu sasa tungepinga, lakini ameongea mwenyewe, maana yake ana uhakika na alichokizungumza na ana ushahidi pia.
Hakika.
Wewe kama una ushahidi wako mikononi nenda kampinge. Kama una ushahidi wako mikononi kampinge. Bwana mimi ushahidi wangu huu, we muongo.
Harmonize muongo wewe.
We muongo, ushahidi wangu mimi huu. Lakini ameongea mwenyewe hadharani. Na kupingaje sasa? Una uhakika kwamba kweli albamu yako imefanya vizuri na hakuna atakayeweza kuipindua. Hajasema albamu za wengine hazijauza au hazijafanya vizuri. Amezungumzia kwamba nimeongoza, ndo tafsiri yake.
Ameongoza.
Yeye anaongoza. Kwa swala la uongozi upo popote, tusipinge. Popote panahitaji uongozi. Hata tukiwa tunaingia chooni tuko wengi, lazima tupangane twende kwa uongozi mmoja mmoja. Ndo utaratibu.
Msululu.
Msululu. Kwa hiyo usikatae akakwambia yeye ndo namba moja mwenyewe. Je, mwangalie kweli unamuona namba moja? Ukimuona namba moja kubali ndo namba moja. Sasa mimi nimpinge na mpingaji ameongea mwenyewe. Wangeongea wengine wakudakuda walalaoi wagaigai wa blandi majina kutengeneza kula, ningepinga kwa sababu na mimi ningefuatilia, lakini ameongea mwenyewe. Anayepinga basi abebe ushahidi aende nao, amwambie wewe Makonde miayusho, ushahidi huu hapa tunao, unajigaragaza tu na mpango wote.
Kama kuna wasanii wengine ambao mwaka huu wameachia album wajitokeze wapinge kwamba albamu yako Harmonize ya Visit Bongo haijafanya vizuri.
Yaani ukweli uko hivyo kwamba hata mimi waniletee ushahidi Kibega, huyu bwana miayusho albamu yake hii hapa imefeli hapa, imefeli hapa na imefeli hapa, imefeli hapa, hapa anapiga kelele ushahidi huu hapa. Basi mimi nitaongea kwa kupitia ushahidi ule ule. Kama hawana ushahidi wakae kimya, alozungumza ukweli ndo mwenyewe aliongea hadharani kwamba issue iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Sawa? Kama una ushahidi mpinge. Mimi nampingaje ushahidi sina, na yeye ndo ana ushahidi alozungumza.
Fanya tafiti zake, lakini pia chati zimeongea.
Alafu vitu vya kweli siku zote havinaga kupindapinda. Ukiona vitu viko republic, vitu vifuatilie kwa kina, hivyo vitu viko sawa. Hawezi kukurupuka akazungumza hicho kitu.
Ukweli huwa siku zote haupindwi.
Hauwezi kupinda wala huwezi kuukataa, hata kama utaukataa mdomoni kichwa chako kinakubali kwamba huu ni ukweli. Yaani ukweli hivyo hivyo, ukweli uko hivyo hivyo.
Albamu ya 4 ya Harmonize inazidi kwenda vizuri, na ndio maana amezungumza hapa kwamba hakuna album yeyote inayoifikia hata nusu ya Visit Bongo ya albamu ya Harmonize.
Mimi ndio maana nasema namsikiliza yeye kwa sababu mimi sijaichukua ile albamu nikasema niichambue nianze kuisikiliza na nini, hilo kwangu alipo. Kwa sababu mimi namfahamu Harmonize ni mwanamuziki wa Tanzania na namkubali. Ikitoka ngoma sina habari ya kujaji. Watajaji watu wengine. Mimi kazi yangu ni kusikiliza tu.
Wewe ni kupakua tu.
Mimi napakua nasikiliza tu. Mashabiki hao huko ndo watajaji, mimi sio mshabiki wa Harmonize. Sisi tunaelewana. Kwa hiyo mashabiki wa Harmonize ndo watajaji, mimi napitia wao.
Wale wasanii wa Kongo, yani wale ma legend wanamuonaje Harmonize the way anavyozungumza kwamba hakuna album yoyote ambayo inaweza ikafika hata nusu tu ya Visit Bongo?
Kila mtu anampokea kwa hisia zake na ufahamu wake.
Legend hawa.
Kila mtu atampokea vingine kwa sababu kama mimi nimemsaidia Harmonize kwa mema, amefikia hatua anapanda juu. Sidhani kama mimi nilomtoa chini nitachukia. Nitafurahia. Alafu kuna mtu mwingine inawezekana mimi wakati namsogeza Harmonize, mwingine yuko chini ameanza muda tu lakini afikii pale, inawezekana akachukia. Kwa kila mtu atampokea Harmonize kihisia zake na kiufahamu wake na kwa namna ambavyo yeye anahisi kwake itakuwa sehemu nzuri ya kuaminisha nafsi yake. Yaani ukweli uko hivyo.
Naambia Diamond ameona hii kauli ya Harmonize.
Hii kauli kama ameiona alitakiwa aifurahie kwa sababu si zao la kwake. Ila inawezekana akaumia kwa sababu wakati zao yeye alitengeneza maslahi. Sawa? Ndio maana wakafanya mikataba ya biashara na nini ya mziki. Ina maana Harmonize na Mr. Kitolondo walikaa kimaslahi, tufanye biashara.
Sasa baadaye baada ya kuonekana biashara inaonekana inakuwa, mtu anaanza kutegemea kupata matunda zaidi, ndipo mtu naye alipoona muono wake kwamba wakati unapata matunda pia na mimi nahitaji nipate matunda. Kwa hiyo hapa tufanye hivi. Ndio maana mtu mwingine akataka matunda yake haya yapewe na kweli akapewa. Lakini kwa matunda yanayoendelea sasa hivi, mimi naamini mmoja wapo kati hapo anayahitaji yale matunda azidi kuwa nayo. Hapo ndo penye maumivu yalipo. Naamini Kitolondo anamhitaji Makonde azidi kuwepo, lakini kazi kidogo hapo ni ngumu. Yaani ukweli uko hivyo. Kwa hiyo hili tu unaweza ukaona kwa appearance ya haraka kwamba kuna sehemu Mr. Kitolondo anaumia kwa sababu anamhitaji. Yaani leo mwanamke akuache wewe, alafu wewe bado unamhitaji, utahangaika sana. Si unanielewa? Yaani utahangaika sana. Kwa Mr. Kitolondo bado anamhitaji mtoto, sababu vuta picha alipo, angekuwa bado yuko 3,000 Ingekuwaje?
Ingekuwaje?
Leo yuko peke yake, maisha yako vile. Kwa hiyo bado mchizi anaumia. Yaani asilimia kubwa kama kuna maumivu kwa Mr. Kitolondo ni hapo tu kwenye mafanikio.
Rekodi
hizi hizi, kwa sababu na yeye alimsaidia, aliona ana kitu, na kile kitu ndicho kilichokamfanya Mr. Kitolondo awe naye, akawa naye, lakini wakati ameweka maslahi na yeye ya kunufaika. Mwisho wa siku kilichokuja kutokea hicho, akaona huyu pia alijua huyu anakoenda atapata mafanikio, nahitaji na mimi fadhila zangu. Ndipo pale mtu alipomwambia nataka dola 2,000, nataka sijui dola 7,000, piga hesabu, anajua hii hela ni nyingi. Afu watu wamefanya maarifa dakika sifuri, hela ya kutafuta miaka 100 imepatikana kwa muda mchache, imelipwa, maisha yanaendelea, na kinachoingia ni kingi zaidi ya kile. Kwani akitaki Mr. Kitolondo
mzee wa milioni 600.
Yaani hicho ndo kitu kikubwa, na yeye aliamini anafunga mianya ya muuni. Asikwambie kazi ngumu sana. Yaani pale tu alipoilipa ile hela, mimi nikajua brother bwana, hapa wewe unaenda. Sababu haiwezekani hizi pesa zitolewe bila kurudi. Lazima zirudi sehemu husika. Kwa hiyo pale nikajua hapa kazi ipo, dogo lazima apambane. Na anapambana, unamuona anafuta jasho mpaka jasho la damu. Dogo unamuona anapambana, anafuta jasho mpaka jasho la damu. Haujamuona kwenye video ya Tundamani ya mule ana mashine afu ana damu vile vile.
Bad man.
La damu lile bad man. Yaani mule ndo amekuonyesha kwamba mimi namwaga jasho mpaka jasho la damu.
So never give up.
Miaka buku na kweli haja give up, bado analisongesha, wenyewe anafyata.
Ni kweli kwamba mashabiki wa Diamond kama wanaumia hivi baada ya kuona kijana kama hivi anavunja rekodi.
Wale lazima waumie kwa sababu si alikuwa mpangaji wao. Wewe umempangisha mtu ndani ya nyumba, analipa kodi vizuri, anafanya usafi, anaijali nyumba yako. Mwisho wa siku amehama bila kumhamisha wewe, amehamia nyumba ya pili. Alafu yale yote alikuwa anayafanya kwako unayaona nyumba ya pili yanafanyika, huwezi kuumia. Nilikuwa na mpangaji PTV bwana, alikuwa msafi, nyumba anaitunza, dirisha likizingua anatengeneza, na kodi yangu ananipa. Unaumia. Kwa hiyo ndio ilivyo. Yaani penye mema tu lazima kuna sehemu panagusa. Ila Mungu inabidi umfikirie kwa kina, ujue kwamba ni sehemu ya mtihani kwako, usije ukafeli tena.
Wewe Diamond ameshuka kwenye muziki.
Hajashuka.
Shukrani sana.
Asante. Unaweza ukakoa ukasikia mtu wa jirani anaitikia oya oya. Unaweza ukakoa tu hapa mtaani, ukakoa tu mtu akakwambia oya oya, ukamwangalia huyu vipi?
Unafuatilia PTVTanzania